Yes, nikukaribishe, karibu sana sana rafiki. Leo ni siku njema. Leo ni siku ya Jumatatu, tumepata nafasi tena ya kusonga mbele na tumepata neema kukutana pamoja tena. Popote pale ulipo nikukaribishe, karibu sana. Asante sana kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Nikushukuru, asante kwa kupata darasa zuri. Tumekuwa na wakati mzuri wa kufuatilia maisha ya ndugu yetu. Yes, anaitwa Nuru, na siku ya Ijumaa tumekamilisha. Asanteni kwa wote ambao umepata nafasi ya kumuona Nuru. Asanteni kwa wote ambao umepata nafasi pia kutoa maoni. Maoni ni mengi sana. Na leo bila kupoteza wakati, basi tumeanza sehemu mpya kabisa, tunaanza simulizi mpya. Tumepata neema pia ya kuwa na dada anaitwa Anna. Leo tunaanza safari mpya na Anna ana simulizi yake katika maisha yake ambayo ameyapitia. Ndio. Na zaidi sana ni kutoka hapa pa Moshi, Kilimanjaro. Mengi zaidi tutayasikiliza katika yale ambayo amekubali kushare nasi, ikiwa leo ndo sehemu ya kwanza kabisa tunaanza. Naamini kabisa utakuwa na utaratibu mzuri wa kufuatilia, ikiwa leo ndo tunaanza sehemu ya kwanza kuyazungumza na kuyasimulia maisha ya mpendwa rafiki anaitwa Anna. Ndio, nikukaribishe, karibu sana. Tunaanza simulizi mpya ya Anna. Anna anasema. Anna anasema, mimi naitwa Anna, nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania. Anna anasema mimi nimezaliwa na kukulia Arusha. Ndio. Anna anasema mimi nimezaliwa na familia yetu, yani kwa maana ya ndugu zangu ambao tupo katika familia yetu, ni watu ambao tuna upendo kabisa. Anna anasema katika nyumba yetu, yani baba na mama, mimi nakuwa katika mazingira ambayo Anna anasema maisha yetu ni yale maisha ambayo ni maisha magumu sana, ni maisha duni sana. Anna anasema nayazungumza haya kabisa kabisa. Kwa hiyo katika makuzi yetu sisi watoto, ama katika makuzi yangu mimi kama sehemu ya familia moja ya watoto wa familia hii, kwa babangu na mamangu, nimekuwa katika mazingira magumu sana. Mazingira magumu kwa maana wakati tunazungumza mazingira magumu tunahusisha hata yale mahitaji muhimu ambayo tunaamini ziko familia ni kawaida kupatikana kwa mahitaji kama chakula. Ndio. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Lakini Anna anasema hata chakula kwetu imekuwa ni changamoto. Nimekuwa katika mazingira hayo. Nimekuwa katika mazingira hayo, mazingira magumu sana. Nikizungumza magumu, naamini kuna watu wananielewa. Chakula tu inakuwa ni shida kupata chakula. Yaani kwa maana maisha ni magumu sana. Na tunapendana sana sisi watoto, tuna upendo kwa sababu tumefundishwa kupendana, tumefundishwa upendo kutoka kwa wazazi wetu. Baba na mama wanapambana, lakini mazingira ambayo tunaishi, tumekulia katika mazingira ambayo baba ataleta kidogo, mama ataleta kidogo, na sisi ni watoto, lazima tuweze kuishi. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni magumu sana katika mazingira ambayo sisi tunaishi. Anna anasema mazingira haya nakumbuka nimekuwa nikiishi na ugumu wa maisha. Kafika nyakati Anna anasema mimi nikaanza kuishi kwa bibi. Anna anasema mimi nikawa naishi na bibi. Unajua familia zetu hizi kuna wakati tunafanya kupunguzana kiaina. Yani kuna wakati unapoona mambo yanakuwa magumu, basi Kuna kusaidiana. Kwa hiyo bibi, kwa maana bibi mzaa baba, kwa maana bibi upande wa baba. Sasa mimi nikalelewa kwa bibi. Kwa nikaacha ndugu zangu, mimi nikaenda kuishi kwa bibi. Ni huku huku Arusha. Anna anasema napo sio kwamba kuna unafuu sana, angalau wenzangu nao wapate ile share yangu, hata kama ni chakula, yani ile sehemu yangu na wenzangu nao pia wapate. Anna anasema maisha yakasonga, lakini katika nyakati hizi, nyakati ambazo pia tunasoma, na kama unavyojua kwenye kusoma mambo ni mengi kweli inahitajika. Anna anasema nakumbuka nikamaliza darasa la 7, hali bado ni ngumu. Anna anasema nakumbuka nilipofika kidato cha pili, hapa nikakwamia hapa, sikuwa na uwezo tena, wazazi hawakuwa na uwezo tena mimi kuendelea. Anna anasema ni kweli, ziko familia ambazo sisi tunalalamika maisha ni duni, lakini ziko familia ambazo wao wanaendelea, hata kama si kwa ukubwa sana, lakini wao watoto wao wanaendelea kusoma. Anna anasema hakuna nyakati ambazo nilikuwa naumia kama wakati ambavyo wenzangu ambao nilitaka kuwa nao sawa, yani kama wamefika kidato cha 4 basi wanamaliza nafasi ambao wanamaliza, basi naamini na mimi ningekuwa ni miongoni mwa wao wanapomaliza, wanapohitimu kidato cha 4. Anna anasema wenzangu wanamaliza, mimi sikuwa na uwezo wa kuendelea na masomo. Kwa hiyo nipo mtaani lakini naumia kweli. Mama yangu ananitia moyo, lakini pia kuna wakati bibi ananitia moyo, anasema Mungu atakusaidia. Kuna mtu pengine atajitokeza kukusaidia. Ngoja tuendelee kusema na ndugu. Anna anasema hichi kitu unaweza kukisikia, lakini sio kwamba hatuna ndugu. Ndugu wapo. Ndugu wapo. Lakini kuna maisha yanafikia hatua kila mtu anapambana na familia yake. Ndio, hizi nyakati ndugu unapomgusa na kwambia naye pia anapambana na familia yake. Anapambana na watoto wake. Kama namna ambavyo wewe una watoto wengi, unaona wengi, basi na mwenzako naye hata kama ni watatu kwake atawaona wengi na ana jukumu la kuwapambania hao, kwa sababu ndio watoto wake. Hawezi kukukumbuka wewe, hawezi kukuingiza kwenye hesabu ya watoto wake. Na ndivyo maisha ya mjini yalivyo. Kwa hiyo ndugu, si kwamba hatuna, hata kwa nyakati ambazo mpaka nafikia kidato cha pili na kwamba siwezi kuendelea na masomo, haimaanishi kwamba ndugu hawapo. Ndugu wapo, lakini kila mtu anapambana na hali yake. Ndio Anna anasema bibi yangu alikuwa ananitia moyo sana. Anna anasema unajua huko kijijini tena, yani tumekuwa wachunga, yani mimi nimekuwa ni mchunga kwa sababu hapa kwa bibi kazi ni moja. Kazi ni moja. Napofika asubuhi basi ni kufungulia mifugo, unaipeleka malishoni. Napeleka malishoni mifugo, napeleka huko. Kama ni mbuzi unapeleka huko. Anna anasema jioni narudisha nyumbani. Hiyo ndo kazi ambayo mimi nilikuwa nikiifanya, na nimeanza kuifanya baada tu ya kuona sasa sina mwelekeo, yani sina hatua nyingine kutoka sasa. Sina hatua nyingine. Haya ndo maisha. Anna anasema nakumbuka nimepita katika nyakati hizi. Nakumbuka siku moja nikamwambia bibi, nikapata nafasi pia kuongea hata na wazazi wangu, nikamwambia hapana, naombeni mnitafutie nafasi hata basi niende huko mjini huko nikajitazamie, nikajua naenda kutafuta kitu gani, kwa sababu sasa imetosha, nimeshakaa sana huku kijijini kwa muda mrefu, nataka niende huko mijini, nitafutieni namna, itokee neema, hata pengine niende kuwa hata binti tu wa kazi za ndani. Siwezi kuendelea kuishi kijijini kwa sababu na maono, Na mtazamo na fikra fulani, natazama kutoka, siwezi kuendelea kuchezea hapa tu, natamani kutoka. Ana anasema, nakumbuka bibi yangu akaniambia kitu, akasema wapo ndugu zetu, yani wako ndugu zetu, wao wapo Moshi. Kwa pengine tutapata nafasi ya kusema nao, utaweza kwenda kwa dada yako. Yani sasa nitamuita dada huyu, mtu ambaye bibi ananitazamia, pengine anaweza akanihitaji au akahitaji mtu, itakuwa ni sehemu pia kunisaidia mimi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio Ana anasema. Ana anasema ni kweli, bibi alipata nafasi ya kuendelea kuuliza na kuunganishwa na mtu huyu ambaye nitamuita dada. Ni moja ya ndugu zetu ambao yeye wanaishi Moshi. Ndio Ana anasema kweli, kwa sababu tulipewa taarifa kwamba watakuja huko Arusha. Kwa hiyo pengine watakapofika basi tutapata nafasi ya kusema nao. Unajua tena watu wakija kusalimia. Kwa bibi akasema watakapofika tutajaribu kutoa ili wazo, kuwaomba pia, ili watakaporudi Moshi uweze kuongozana nao. Nikamwambia kweli bibi? Akasema kabisa, tutasema nao na itakuwa neema, basi watakaporidhia basi utaweza kwenda nao. Ana anasema kweli. Siku zikasonga, watu hao wakafika, wakaja kutembea kweli, familia. Udada na mtoto wake lifika kutusalimia. Ni ndugu, ni familia, ni ndugu. Yes, naye anamuita huyu bibi kama anavyomuita mimi. Ndio, kwa hiyo Ana anasema kwa alipofika ikawa ni neema kweli. Bibi akapata nafasi ya kusema naye, akasema huyu ni ndugu yako, mtoto wa fulani ni ndugu, basi hebu pata nafasi ya kumsaidia. Kama itakupendeza utakuwa radhi, basi utakapoondoka hapa uende na huyu binti, nenda naye tu ukamsaidie huko Moshi, uweze kwenda naye na Mungu atakubariki. Ndio Ana anasema kweli. Basi huyu dada akakubali, na safari yangu sasa ikaanzia hapo, kutoka huko Arusha, kutoka huko safari yangu ikaanzia hapa kuja Moshi. Ana anasema huyu dada alikubali na tukaanza safari. Kwa kipindi ambacho alikaa hapa na kupanga mipango ya kusafiri tena kurudi Moshi, basi mimi nikasafiri na nikawaaga wazazi, yani baba na mama, na wakaridhia mimi niweze kuja kujitazamia, yani kuanza kuja kupambana. Ana anasema kweli, kwa mara ya kwanza mimi nafika Moshi, kwa mara ya kwanza nafikia kwa huyu dada. Ana anasema alinikaribisha vizuri sana, akaniambia utakaa hapa, mimi naishi hapa. Naishi hapa, tutaishi wote, utakuwa una nitazamia mtoto, mimi naelekea kwenye shughuli zangu. Ndo kazi kubwa, yani kumlea mtoto wake. Ana anasema kweli, mimi nikawa niko hapa namhudumia mtoto wake. Ana anasema ukweli, niseme kitu. Niseme kitu kabisa. Yaani nilipofika Moshi nilifurahi sana. Kwanza maisha tofauti na kule kijijini kabisa, tofauti na kule nilikotoka. Maisha yako ni mazuri, ni mazuri, tunakula kwa wakati, kazi sio ngumu, sipeleki mifugo huko, ni kukaa tu na mtoto. Kwa hiyo mambo yamebadilika sana, ndio, na ninaishi na upendo kabisa. Huyu dada ni mtu ambaye anaishi na mimi kwa upendo kabisa, sipati shida yoyote, na amenikaribisha vizuri na amenichukulia sehemu kabisa ndugu yake na mdogo wake. Kwa hiyo tunaishi vizuri kweli kweli, pamoja na kwamba hatujazaliwa tumbo moja, lakini wote tunamuita huyu ni bibi, lakini wote ananichukulia mimi ni ndugu yake kama wa kuzaliwa naye. Kwa hiyo Ana anasema nimeishi naye vizuri kweli kweli. Siku zikasonga, nikiwa niko hapa, Vitu vingi najivunia kabisa. Najisikia kama niko nyumbani, yani najisikia vizuri. Yani najisikia vizuri, yani kama nipo sasa kwetu, lakini najisikia salama kabisa, maisha ni mazuri. Anna anasema sasa nipo Moshi, maisha ni mazuri, namshukuru Mungu. Anna anasema siku zikasonga nikiwa niko hapa, naishi na huyu dada na mtoto wake alikuwa anakuwa vizuri tu. Kila kitu ambacho napaswa kukitimiza kwa mtoto, napobaki na mtoto, dada anafurahi. Anaporudi anasema umekaa na mtoto wangu vizuri, hongera, anaendelea vizuri, maendeleo ni mazuri kwa mtoto. Anna anasema na siku zinazidi kusonga. Anna anasema nakumbuka siku moja, baada ya siku kupita nyingi, sasa nimekaa hapa, nimeanza kupendeza. Unajua tena naoga maji mazuri, nakula chakula kizuri, alafu mimi nina karangi fulani hivi, mweupe mimi, kwa hiyo napendeza sana. Anna anasema nilianza kupendeza kweli kweli kabisa kabisa. Nakumbuka nyakati ziliposonga, dada yangu akaniambia kitu. Akaniambia sasa mimi nataka nifanye jambo moja, sio kwamba nakuacha, ila nitakutafutia sehemu kazi ya kufanya. Mimi mwenzangu yuko sehemu nitamfata, kwa hiyo nitahama huko huko, nitamfata mwenzangu. Unajua yani udada kuna mtu amempata, yani mwenzake, anazungumzia mwenzake, nikajua kabisa kwa kile ya kujiongeza, yani mahusiano, ina maana mwanaume wake yuko sehemu nyingine, kwa hiyo sasa hatokaa tena na mtoto mwenyewe, kwa hiyo inabidi aende na mtoto amfate mwenzake, amfate mume wake, mpenzi wake. Kwa hiyo ni kwamba anahama, na kama anaenda huko basi hatuwezi kwenda wote, anaenda yeye na mtoto kwa mtu wake, kwa mwanaume wake. Ndio Anna anasema kweli nilishtuka, kwa sababu unajua namna ambavyo naishi na mtu tayari tulikuwa tunaishi maisha fulani. Sasa kwenda tena kuishi na mtu ambaye mimi simjui, sijui yatakuwaje maisha, lakini mimi simjui. Kwa nilianza kuogopa, nawezaje maisha huku mimi simjui ndugu yoyote, na sidhani hata kama nina ndugu, na hata kama yupo mimi sijui, zaidi ya huyu ambaye nimekuja naye, nimekuja kufanya naye kufanya kazi kwake, na namtambua kama ndugu yangu kwa sababu nimekabidhiwa mbele ya bibi. Sasa je, atakapoondoka naenda kuambiwa kwa mtu kwenda kufanya kazi, nitaweza kweli? Itawezekana kweli? Anna anasema naogopa kweli, naogopa sana. Ndio. Anna anasema huyu dadangu akaniambia nikwambie kitu Anna, usiogope maisha. Usiogope maisha mdogo wangu, na Mungu naye atakusaidia, utapata mwanzo mzuri. Hutoamini, hutoamini Anna, siwezi kukupeleka mimi pabaya. Siwezi kukupeleka uende sehemu mbaya. Nitafaidika nini wakati wewe ni ndugu yangu? Nakupeleka sehemu nzuri, unaenda kufanya kazi na mimi niweze kuondoka. Seti si sawa kuliko ningeondoka tu hivi nikutelekeze huku Moshi. Si sawa. Mimi naenda sehemu kufanya kazi na kupeleka sehemu kafanye kazi, mimi naenda kuambatana na mwenzangu. Usijisikie vibaya Anna. Anna anasema ukweli, niseme kitu, nililia sana. Kwa sababu unajua mtu ambaye mmeishi, hata ingekuwa ni wewe, mmeshazoeana, mmetoka huko pamoja. Unajua kuna vitu ambavyo naweza nikaongea naye huyu dada, pengine kwa mwingine nisiweze kuongea naye, ndio, lakini siwezi kubadilisha mpango na maamuzi yake. Lakini nilimshukuru sana, nilijisikia kuendelea kumshukuru kweli, nikamwambia hata hivyo hujanitupa, hukunitupa, nayo pia ni hatua. Nashukuru sana kwa sehemu ambayo mimi utanipeleka nikafanye kazi, sitakuangusha, nitafanya shughuli vizuri, Kabisa kabisa dada. Anna anasema yes, Anna anasema kweli nikatoka hapa na dada akanipeleka sehemu ambayo ndipo nitakuwa nafanya kazi. Nakumbuka dadangu akanieleza kwamba yuko huyu mama. Huyu mama ni mtu mwema, ni mtu mzuri, utafanya kazi kwake na utakaa naye vizuri kabisa. Utafanya kazi hapa. Hana shida, muheshimu kama mama yako. Tena muheshimu na uishi vizuri kama ulivyokuwa unaishi na mimi. Nimemwambia wewe ni mdogo wangu na ninakupenda sana. Anna, mimi ninakupenda kweli, nakupenda sana. Na siwezi kukuacha sehemu mbaya kwa sababu najua uzito na umuhimu wako kwangu. Umekaa na mtoto wangu vizuri, umeishi na mimi vizuri, na kuacha kwa huyu mama hapa. Sio mtu mbaya, ni mtu mzuri. Ndio, utakuwa unakaa hapa, utafanya kazi hapa, hakuna shida, hakuna mashaka. Anna anasema nilimwambia dada asante, na hapa tayari kabisa ni kwamba nimekuja moja kwa moja kwa huyu mama. Anna anasema mama akanipokea akasema kuna shida, atakaa hapa, atakaa hapa, atafanya kazi hapa, hapa ni sehemu nzuri tu. Atafanya kazi hapa. Anna anasema sikuweza kupingana na kuumia na uchungu kuagana na dadangu, nilimemzoea sana, lakini akaondoka. Ndio, na mimi nikaanza maisha tena mengine, safari mpya. Yes, safari mpya. Ni sehemu ya pili tangu nimefika Moshi na nimeenda katika nyumba nyingine. Unajua tena sehemu uliyoizoea mwanzo na kuchukua muda tena kuzoea sehemu nyingine. Lakini Anna anasema kwa sababu mimi sio mvivu na ninapenda kazi, na nikikumbuka nilikotoka, nikikumbuka nyumbani nilipotoka, oh, pana ugumu sana wa maisha. Wache niwajibike, nipambane, nifanye kazi. Ndio, Anna anasema kweli nikawa najituma kweli katika nyumba hii. Huyu mama ni mtu mzuri, ana familia yake, lakini sio familia kubwa, lakini ana shughuli zake ambazo pia anafanya. Huyu mama pia anapika pia chakula. Kwa Anna anasema kwa hiyo nafanya kazi na huyu mama, lakini pia napata ujuzi wa vitu vingine pia, kwa maana ya kupika vyakula, kwa sababu huyu pia ni mama ntilie. Kwa hiyo anajishughulisha na mambo mengi, lakini pia anauza na mkaa. Yes, kuna mambo mengi ya ujasiriamali anayafanya pia. Anna anasema naendelea kujifunza vitu vingi, watu huko wanapambana, naona watu kweli wanapambana. Na mimi niko hapa napambana. Anna anasema ni mama mzuri, sio mbaya. Akanichukulia mimi kama sehemu ya familia yake na mtoto wake. Kweli siku zikasonga, niko hapa kwa huyu mama na nikaanza kuishi hapa kwa huyu mama, huku nafanya kazi, lakini pia huku nimekuwa sehemu ya familia, katika familia ya huyu mama ambapo mimi ndo niko hapa. Haya anatueleza mpendwa rafiki, anaitwa Anna. Pengine ndo unafungua redio yako sasa hivi. Hii ni 87.5 Kili FM, ndo simulizi mpya na tumeanza sehemu ya kwanza. Nikwambie hii ni simulizi nzuri sana, na mimi nakupeleka taratibu mdogo mdogo yale yote ambayo Anna ameshare nami, basi utapata nafasi ya kuyasikiliza hapa. Siku ya kwanza nilipopata nafasi ya kuzungumza na Anna, basi alinieleza mengi ambayo mimi pia binafsi kama Kijumbe aliniumiza kweli kweli. Naamini pia kwa sehemu itafanyika darasa kwako ambayo umechagua kusikiliza Kili FM. Na leo tumeanza sehemu ya kwanza kabisa ya binti mrembo wetu anaitwa Anna. Yuko hapa kwa ajili ya kutueleza yale ambayo ameyapitia katika safari ya maisha yake. Anna anasema safari ya maisha ni ndefu sana, lakini tunapita Na katika mapito tunapita tukiamini yatapita na tutasahau. Ndio, Anna anasema niko hapa kwa huyu mama. Nakumbuka siku moja nikamwambia mama, hapa panaitwa wapi? Anna anasema mama akaniambia hapa ni Soweto. Hapa ni Soweto. Tupo Soweto. Kwa hiyo tunaishi hapa ni Soweto, hapa Moshi. Kwa hiyo maisha yako hapa. Kwa hiyo mama akawa anapika, lakini pia akawa anauza na mkaa. Mimi niko hapa nasaidiana naye shughuli, maisha yanaenda. Anna anasema lakini katika siku zote ambazo niko hapa, unajua ziko hatua nyingi ambazo binti unakutana nazo, binti unapitia. Na sasa niseme kitu kweli, tofauti ipo kubwa. Nilipotoka kijijini, nilipotoka huko na nikaja Moshi, mabadiliko makubwa sana. Sasa nimekuwa binti, ndio nimekuwa binti na nimezidi kupendeza. Tofauti kubwa sana. Yaani nimekuwa binti kidogo naonekana onekana, unajua tena. Cha kuwa binti, kwa hiyo nina kamuonekano fulani sasa. Kwanza najipenda, kwanza najua binti najiheshimu vipi. Kwa hiyo sasa nimekuwa binti. Anna anasema hapa tuna wahudumia wateja wengi, tunakutana na watu wengi kwa huyu mama ambapo nimekuwa nikifanya kazi. Anna anasema kwa hiyo tumetokea kuzoeana na watu wengi, na unajua sehemu tena ambayo binti yupo na katika shughuli ambayo tunafanya biashara hii ya chakula. Kwa hiyo tunawahudumia watu wengi na sana sana ni vijana, yani ni vijana ambao hawajaoa, wanakuwa ni wateja wetu sana, wanakuja kula chakula hapa. Anna anasema kwa hiyo wanakuja wengi sana na viutani vinakuwa vingi, unajua tena utani. Naona mama ametuletea cheupe, naona ametuletea cha urembo. Anna anasema kweli, na karangi kapo kweli, nang'aa sana. Anna anasema kwa hiyo viutani kama hivi vipo vingi. Anna anasema lakini kuna bwana mmoja, yeye mara nyingi sana amekuwa hapa, amepazoea sana. Yaani kuna wateja wengi, lakini kuna mteja mmoja yeye ni kama sehemu ya mama hapa, yeye hata mama mwenyewe asipomuona lazima amuulizie, fulani mbona hajafika leo? Mbona fulani hajasogea leo? Kwa hiyo mazoea hayo yapo. Anna anasema mbali na kwamba mama kumzoea, pia na mimi akawa amenizoea sana. Kwa hiyo tukawa tunataniana sana sana. Kwa hiyo tukawa tuko hivyo tumezoeana kweli. Kuna wakati anafika hata kama mama hayupo, basi tunakaa tunazungumza story nyingi kuhusu maisha. Anna anasema nakumbuka siku moja, ndio siku moja huyu rafiki akaniambia kitu. Akaniambia mimi nakuja sana hapa, tunazungumza sana, leo mimi naomba namba yako. Naomba namba yako. Nikamwambia mbona ninaomba namba na mama akiwa hayupo? Akasema mimi nipe tu namba yako ya simu, sio vibaya. Tukazungumza, sio kila kitu tuzungumze mama akiwepo, sijui mama yako, sijui ni shangazi yako akiwepo. Vingine ni vitu ambavyo nataka tuongee tukiwa wawili. Anna anasema basi mimi sikusita kweli, nikampatia namba ya simu, kwa tukabadilishana namba pale. Akaniambia hiyo ni ya kwangu, basi ya kwako ni hii. Anna anasema hapo ndipo tulipoanza mawasiliano, mimi na huyu rafiki, mimi na huyu bwana. Ndio. Anna anasema mimi simjui sana, namuona tu ni mtu ambaye anafika hapa kwa ajili ya kula chakula, wakati mwingine anafika hapa tunapiga story, lakini amezoeana sana sana sana. Sana amezoeana sana na mama, yaani amezoeana kweli, yaani anamuona kama ni sehemu ya familia.
Yes, lakini kwa kipindi chote yani hatukuwahi kupeana namba za simu, lakini siku hii aliponikuta niko mwenyewe, basi tukabadilishana namba za simu. Yes, kwa maana akachukua namba yangu ya simu na tukaanza kuwasiliana hapo. Unajua tena zile message, mambo vipi, umeamkaje, uko poa, kama hizo chatting sana, tukawa tuna chati sana, tuna chati, vipi, umeniwekea msosi. Kwa hiyo mambo yakawa kama hayo. Na kweli anasema, unakuta ananiambia nimwekee chakula, na kweli naweza nikatenga chakula chake, natenga, najua, namwambia unakuja saa ngapi. Kwa hiyo huyu ni mteja ambaye hata kama watu wataisha ule muda wa kula saa 7, saa 8, saa 9, yeye akija saa 10 atakuta chakula. Akija saa 11 atakuta chakula. Kwa hiyo amewekewa. Kwa hiyo tuna ukaribu huo. Yes, chatting, tuna chat kawaida. Vipi, uko poa? Anna, unaendeleaje? Mambo vipi? Uko sawa? Mbona leo nimekuona uko kama hauko kwenye mood? Uko vipi? Hii inaonyesha kujali kweli. Na kama mimi niko sawa, akasema hapana. Nakuona uko sawa. Kuna mtu amekukwaza. Kuna mtu amekukorofisha, mimi nikapambane naye. Unajua tena. Namwambia kweli, yani mtu anikwaze mwingine wewe ukapambane naye. Akasema mimi siwezi kuona unapata tabu. Sasa Anna anasema mtu anazungumza sentensi kama hizi, hataki kuona mimi napata tabu kama nani? Lakini ni kwa kuwasiliana tu ndio.